Naam, mtazamaji wa Kitenge TV moja kwa moja leo katika kuelekea wiki ya dabi ya Kariakoo, wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wakiwa kama wenyeji wakiwakaribisha Dar es Salaam Young Africans pale Novemba 5 Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Na hapa tayari niko na afisa habari wa Simba Sport Club ama semaji wa Kafu Ahmed Ally. Naam, Ahmed bwana, mambo vipi?
Mambo safi.
Uko vizuri bwana?
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, niko vizuri kweli kweli.
Ndio.
Yes.
Joto la dabi ya Kariakoo wewe unalifeel kwa namna gani?
Joto lipo, joto lipo kwa sababu hii mechi ni kubwa na inatikisa mioyo ya watu.
Ndio.
Kwa hiyo ile joto lazima ulipate, lazima lazima ulifeel kwa sababu ni mechi kubwa, ni mechi ngumu, ni mechi nzito, lakini yote kwa yote sisi kama Simba tumejiandaa vizuri kuishi ndani ya hilo joto.
Ndio. Nataka nifahamu maandalizi mpaka sasa kule klabuni kuikabili Young African yapo vipi?
Maandalizi yanakwenda vizuri sana. Timu tangu imeingia kambini siku ya Jumanne wameendelea na program ya mazoezi, wachezaji wakiwa katika ubora wa hali ya juu sana, wakiwa katika utimamu mkubwa mno, wakifanya mazoezi asubuhi na wakati mwingine jioni. Lengo ni kuitengeneza pumzi ya moto, twende tukampumulie mtu kesho kutwa.
Kesho kutwa mwende mka?
Mpumulie mtu.
Sawa, mimi nataka nifahamu tena nataka nifahamu mgeni rasmi ambaye umetufahamisha hapo awali ya kwamba ni Kibu Dennis, hali yake kwa sasa iko vipi?
Kibu Dennis anaendelea vizuri sana. Kwanza amefurahi uteuzi wa kuwa mgeni rasmi, amefurahia mno na ameahidi kwenda kufanya ugeni rasmi kwa vitendo, na anaendelea vizuri kwenye training na kila kitu kwa upande wake kinakwenda vizuri.
Mauzo ya tiketi mpaka sasa yako vipi?
Tiketi zinaendelea kuuzwa, zimeisha tiketi za Platinum pamoja na VIPA, bado madaraja mengine tena bado nyingi. Kwa hiyo tutoe rai na shime kwa wanasimba pamoja na wanayanga kununua tiketi kwa wingi kuhakikisha kwamba tunakwenda kuipendezesha Kariakoo Derby. Kariakoo Derby inapendeza kuanzia majukwani. Kariakoo Derby inapendeza kuanzia nje ya uwanja. Kwa hiyo kila mwana Kariakoo Derby ambaye anajua inamhusu kwa namna moja ama nyingine, basi anao wajibu wa kwenda kuipendezesha Kariakoo Derby.
Hongereni sana kwa hilo.
Asante sana.
Sawa, Ahmed Ally, kitu kingine ambacho watazamaji wetu wa Kitenge TV wanataka wafahamu, tumesikia mara kadhaa, lakini wewe ukiwa kama balozi wa Sandaland kuhusu punguzo la bei ya za jezi kuelekea Kariakoo Derby. Hebu sema punguzo liko vipi, na kama mtu au shabiki yupo nyumbani anataka apendeze bwana, akashabikia timu yake, anazipata jezi hizi kwa gharama ya kiasi gani?
Ya, kwanza tunampongeza Sandaland the only one ambaye ni kit supplier wetu kwa kushusha bei jezi ikiwa ni ofa maalum ndani ya wiki hii. Tunakwenda kwenye sikukuu ya mpira wa Tanzania. Tunakwenda kwenye kilele cha mpira wa Tanzania. Kila mtu anatakiwa kupata matunda ya hichi sikukuu ama ya hichi kilele. Na kupata hayo matunda ni kila mtu kunufaika kwa namna moja ama nyingine. Sandaland kwa makusudi kabisa ameamua kushusha bei. Kwa mfano jezi hizi za ligi ambazo zilikuwa zinauzwa kwa shilingi 40,000 hivi sasa unaipata kwa shilingi 25,000 ndani ya wiki hii. Manake ni kwamba ndani ya wiki hii ufanye unachoweza ujinunulie jezi yako, kwa sababu wiki ijayo bei zinarudi kama kawaida. Hii ni bei maalum, ni ofa maalum ndani ya wiki hii tu, ili kila mwana Simba apate nafasi ya kuvaa jezi yake anapokwenda uwanjani. Vile vile jezi ya watoto zimeshuka kutoka 35,000 mpaka shilingi 20,000. Lengo ni kwamba mzazi ambaye alishindwa kumudu gharama ya kununua jezi ya mtoto wake kipindi kile apate nafasi ya kumnunulia kipindi hiki. Hii ni punguzo kubwa kwa ajili ya kumwezesha kila mwana Simba kuweza kumiliki na kununua jezi yake original kutoka Sandaland.
Kiufupi tunaweza tukasema punguzo ni shilingi 15,000 za Kitanzania.
Barabara.
Sawa. Yes.
Kuelekea dabi, wapinzani bwana wanatamba bwana, wao ndio wanaongoza ligi. Kileleni kuna baridi.
Ligi kwa sasa huwezi kusema nani rasmi anaongoza kwa sababu sisi tuna mchezo mmoja ambao kiuhalisia tayari tumeshashinda huo mchezo. Tukishinda huo mchezo maanake ni kwamba sisi tunakuwa on top kwa alama 3, lakini tarehe 5 tunakwenda kutengeneza gap jingine la pointi baina yetu na timu nyingine. Tarehe 5 tukishinda manake tunakwenda kutengeneza gap la alama 6. Tukiwa na gap la alama 6, hiyo ndiyo ntolee watatukuta mwakani tukikabidhiwa ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu.
Alama 6 mkiwa juu hawawezi kuwakuta mpaka mwakani.
Hakuna timu yoyote ambayo, yani haiwezekani Simba tukapoteza alama 6. Inawezekana alama 3, alama 1, alama 2, lakini kupoteza alama zote 6 alafu kuna mtu akatoka chini akaja akatupita, hilo jambo haliwezekani.
Maneno yako ni ya kujiamini sana semaji. Una uhakika wa timu yako haswa upande gani? Wakati kwa mara kadhaa hususan katika michezo ya NBC Premier League tumeona ukuta wako pale kwa maana defender Henock Inonga Baka, lakini pia Chefondo Malone wamekuwa wakiruhusu magoli mara kwa mara, na mwisho ni kwenye AFL League wameruhusu nje ndani. Ubora wa timu yako mpaka unasema pointi 6 hawawezi kuwafikia mpaka mwakani. Uko wapi semaji?
Tumeruhusu magoli lakini tumeshinda mechi zote 6 ambazo umezizungumza hapo. Hapo ndio kwenye ubora wa timu yangu ambao nauzungumzia. Hatujapoteza mchezo hata moja tangu kuanza kwa ligi msimu huu. Hatujapoteza mchezo hata moja kwenye African Football League. Hatujapoteza mchezo hata moja kwenye CAF Champions League. Hapo ndiko ambapo tunazungumzia ubora wa Simba Sports Club.
Sawa sawa. Aha, lakini pia tumeona watani wenu wakijigamba kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tumekushuhudia semaji ukisema kwamba kocha wao amekuwa akihudhuria kwenye mechi zenu, lakini pia ukampa mwaliko bwana aje kule Bunju kuangalia mazoezi. Je, alifika?
Ajaja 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 ajaja.
Okay, sawa. Asante sana semaji. Labda kama una neno la kumalizia kwa mashabiki wako wa Simba Sports.
La kuambia wana Simba ni tiketi tu. Ndiyo ujumbe ambao ningependa kuwaambia ama kuwaelekezea wana Simba, wanunue tiketi kadri wawezavyo ili tarehe 5 wana Simba twende kwa wingi uwanjani tukiwa na jezi zetu, lakini vile vile wana Yanga na wenyewe wanunue tiketi, wasisubiri tiketi za bure, wanunue tiketi zao waje uwanjani. Hii mechi haina tiketi ya bure, haina fungulia mbwa. Hii ni mechi ya Simba, kila mtu anunue tiketi yake, tukutane Benjamini. Ya, mashabiki wa Yanga wamezoea tiketi za bure, na hili nalisema bila kificho. Wamezoea tiketi za kupewa, tiketi za bure. Wamezoea kuingia uwanjani kwa staili ya fungulia mbwa. Tunawaambia tu hii mechi kila mtu anunue tiketi yake aje kuiona timu yake uwanjani.
Kipenzi cha mashabiki mchezaji Moses Phiri yuko vizuri na yuko sawasawa kuikabili Kariakoo Derby.
Yuko sawa sawa sana, anaisubiri tarehe 5.
Saluti zitapigwa.
Za kutosha za kumwagika.
Semaji?
Wewe subiri tarehe 5 sio mbali.